Ni baada ya klabu ya Simba Sports Club kuweza kutinga kwenye hatua ya robo fainali ikimbubujizia goli 4-0 African Sports kutokea kule Tanga. Bana mzee wangu, habari?
Nzuri, mambo vipi mama?
Kwa hiyo mnatafuna bigiji?
Ya, tunatafuna Big G kwa sababu tumepata ushindi.
Biriani pia linalika.
Biriani nalika bila mashaka yote kwa sababu tuko vizuri, tuko sawa sawa. Sisi ndio wakilishi wa nchi, lakini tunashukuru leo tumepata kuqualify kusogea katika nane bora. Ni jambo jema, jambo zuri, ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Hivi nane bora sio robo fainali?
Ni robo finali, ni robo finali, lakini kwa matamshi mengine ukisema nane bora pia inakubalika.
Tuambie namna ambavyo performance umeiona kwa wachezaji wa leo, ukizingatia kumekuwa kuna mabadiliko makubwa sana ya kikosi.
Performance haikuwa mbaya, performance ilikuwa nzuri kwa sababu ukilinganisha na mchezo wa jinsi ambavyo ulivyo. African Sports sio timu ya kubeza kwa sababu wamepambana mpaka hapa alikofika, kwa maana kwamba kuna safari ndefu pia nao walianza. Kwa hiyo sisi kama Simba tulijua mechi inakuwa ngumu kwa sababu mechi ya mtoano siku zote outing ni mechi ambayo inahitaji sana umakini kuliko ni kitu kingine chochote. Kwa hiyo lazima tuwapongeze vijana wetu, wamekuja wamepambana, kwa sababu unajua muda mrefu hatujacheza katika uwanja wa Uhuru. Nafikiri pichi umeiona sio rafiki, ni pichi ambayo ukiangalia kidogo kama vile na inapoteza uhai wake, lakini yote kwa yote tunawapongeza wachezaji wetu, wameweza kutuvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Na hii inatoa mwangaza gani kuelekea kwenye michezo ya kimataifa?
Inatoa mwangaza mzuri kwa sababu kwamba tunajua tuna jukumu kubwa siku ya Jumanne dhidi ya Vipers. Ni mechi ngumu, ni mechi ambayo nafikiri kwamba ya kukata na shoka, lakini sisi kama Simba tunajiandaa kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na kuweza kupata pointi 6 ili kuweka matumaini ya kwenda robo finali ya shiriki na klabu bingwa barani Afrika.
Umemuona Mohamed Musa?
Ni mchezaji mzuri, mchezaji mzuri, na ndio maana kwamba viongozi wa Simba walikubali kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar kumsajili. Maana yake ni kijana ambaye ni ameaminika na leo amepewa nafasi na mwalimu, nafikiri ameonyesha kitu, na mwalimu akiendelea kumpa nafasi nafikiri ana vitu vingi vya zaidi kutuonyesha kama wana Simba. Tumemuona, tumewapongeza viongozi wa Simba, walifanya usajili mzuri, usajili ambao na imani kwamba utakuja kuleta tija sana kwenye timu yetu.
Na kwa namna ambavyo Simba unaiona kwenye michezo iliyopita dhidi ya Vipers pale Uganda, Vipers anakuja kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ambao Simba wanahesabu kama ni moja ya uwanja wa machinjio. Unaona itakuwa ni mchezo gani ukizingatia Simba anachotaka ni alama 3 pekee?
Mchezo utakuwa rahisi. Mchezo utakuwa rahisi. Mchezo kwangu mimi naamini kwamba utakuwa mgumu sana kwa sababu Vipers pia na yeye ana matumaini ya kwenda robo kwa sababu ana pointi 1 sasa hivi. Akija akifanikiwa katika uwanja kwa Mkapa anaweza akafika pointi 4. Kwa hiyo nichukue nafasi hii niombe sana wana Simba. Si mechi ya kudharau, ni mechi ambayo kujipanga, kuona namna ambavyo tunakuja kupambana ili kwanza kurudisha ile azma kusema kwa Mkapa atoki mtu. Kwa sababu unajua kwamba mechi iliyopita tulifanya vibaya.
Hivi kumbe sasa hivi ni kama imepotea eh?
Kama imepotea kwa sababu mechi iliyopita tukufanya vizuri. Kwa hiyo sasa hivi tunataka kusema kwa Mkapa atoki mtu, tunakutana na Vipers. Ni mechi itakuwa ngumu, sio nyepesi. Mechi ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu sana. Mechi ambayo naifananisha tunakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa katika bara la Afrika. Na ndio maana leo Vipers ukifuatilia chama cha soka cha Uganda FUFA wamefika mahala hata mechi zao za ligi wamezifuta Vipers ili kuwapa nafasi ya kuweza kujiandaa huo mchezo. Kwa hiyo si mchezo mwepesi, mchezo utakuwa mgumu, lakini yote kwa yote Simba tunahitaji point 3 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tunasema kun fayakun, iwe lazima iwe. Vipers lazima aje kufia kwa Mkapa.
We, yani hiyo afe kipa afe beki.
Ya, sisi Waislamu tunasema kun fayakun. Kuwa lazima iwe, hakuna namna. Tunahitaji point 3. Tulitoka hapo kwenda Uganda, tulitangazia umma, tulitangazia Afrika kwamba tunakwenda kuchukua point 3 kwa Vipers. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata. Ili tujiweke kwenye standard nzuri, ili tupeleke katika sehemu ambapo Simba tumezoea kuishi katika maisha ya robo finali klabu bingwa Afrika. Lazima Vipers afe, hakuna namna. Lazima atakuja kufa japokuwa mechi itakuwa ngumu.
Nataka uwazungumzie baadhi ya wachezaji kama vile Moses Phiri amepata nafasi kwenye michezo ya hivi karibuni. Kiwango chake unakionaje wewe shabiki wa Simba?
Kiwango kiko vizuri, kiko vizuri kwa sababu Phiri ametoka kwenye injury sasa hivi. Na ndio maana mwalimu Robertinho anajaribu kumpa muda, kumpa dakika siku hadi siku, lakini kwa kadri ambavyo alivyomuona na namna ambavyo alivyokaa nje siku hadi siku anazidi kuapprove kiwango chake. Naamini kwamba Phiri atarudi kwa standard yake na ataendelea kutufungia magoli. Ni striker nzuri, hilo halina shida.
Unaweza kupiga saluti moja ya ukakamavu kuonyesha kwamba michuano ya kimataifa iko hapa.
Nitapiga saluti, lakini yote kwa yote kwanza tuwaite mashabiki wa Simba katika siku ya Jumanne. Kwanza ni siku ya kazi, lakini pia ni siku ambayo tuna mechi moja ngumu, tuna mechi muhimu. Mara nyingi wanapenda kusema tunapokuwa katika uwanja wa Mkapa, silaha yetu ya kwanza kabla hujaangalia timu katika pichi, silaha ya kwanza na kwa sisi mashabiki. Nitumie nafasi hii, nyinyi mnafanya kazi nzuri waandishi wa habari, mnawaelimisha watu umma. Niombe sana kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema, lakini niwaambie mashabiki wa Simba kupitia nyinyi, tunahitajika kufika katika uwanja Benjamin William Mkapa. Tunapokwenda kujaza katika uwanja Benjamin William Mkapa, Watu 60,000 tukajaa pale, tukapeleka vibe kwa wachezaji wetu kiasi kwamba tunapeleka spirit kubwa ya upambanaji. Yote kwa yote tukijaza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu watu wanasema Jumanne siku ya kazi, lakini hawaangalii record ya huko nyuma. Tumeshawahi kujaza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, nafikiri wakati tunacheza na Al Ahly siku ya Jumanne na siku ya kazi. Wakati wanakuja wenyewe walishangaa siku ya Jumanne, walisema leo holiday, wakamwambia hapana, leo ni siku ya kazi, lakini Simba anacheza. Kwa hiyo hii historia yetu tulioitengeneza tuendelee kuitengeneza, mashabiki waendelee kuja, tuendelee kuisupport team, tujaze sisi pati yetu tuicheze kama kawaida. Unajua mashabiki wa Simba pati yetu sisi kuhakikisha kwamba tunajaa katika uwanja kwa Mkapa kwenda kupeleka vibe. Kwa hiyo tukifika pale na imani kwamba tunaweza kupata matokeo mazuri.
Asante sana mzee wangu, nikutakie maandalizi mema. Kispika sinarudi.
Kama kawaida, kama kawaida.
Watu tia dua.
Na hata hivyo kuna jambo tunakwenda kulifanya muda si mrefu, watu tia dua, Vipers tuwaue, watu tunamwagika.
Mnachinja hivi.
Tunachinja.
Hebu fanya hivi kidogo. Mzee wa saluti, habari?
Asante.
Saluti zinapigwa sana.
Njema kabisa na
Au kama umesahau hivi namna ya kupiga saluti.
lazima
Uko kama hapo.
yeah. Ndo kazi za kijeshi yani lazima, kwa sisi ambao tumepitia huko lazima itifaki izingatiwe. Kwa hiyo nimefurahi. Nimefurahi na boli iliyopigwa, nimefurahi. Na alionifurahisha sana kabisa ni huyu dogo aliyoingia Mohamed Musa. Ila ushauri ambao nawapa timu yangu kwa makocha ambao wanaofanya mambo ya fitness, naona dogo kidogo anameanza kuwa na kitambi, yani bado afu bado mtoto mdogo. Kwa hiyo waangalie ili apunguze, ili nadhani hii itakuwa ni asset moja tosha ambayo ndio tulikuwa tunataka zao la baadaye, kama kipindi kile Simba ya watoto wadogo ambao walizaliwa kina Abdallah Siseme, wakina Ndemla, wakina nini. Nadhani huyu dogo binafsi ni product nzuri ambayo itakuja baadaye.
Hapo baadaye.
Yes.
Goli 4-0 mbele ya African Sports inatoa taswira gani kuelekea kwenye michezo ya kimataifa?
Kwa yale malengo ambayo tuliojiwekea ya ligi ikianza huwa kuna operation planning ya team. Sisi tuliweka tuna vipaumbele vyetu kwamba nusu fainali klabu bingwa, kitu ambacho naona njia bado ni nyeupe, bado tunatetea hiyo. Kombe la Azam Sport Federation EFA tulichukue, bado tunaona bado ni njia ni nyeupe. Kombe la NBC Premier League ngoma bado, yani bado tunakimbizana yani. Yani Simba kama Manchester kila kombe bado wanakimbizana. Nimefurahi kwa sababu tumevuka katika hatua nyingine, na haya mashindano hata ufanye nini ili mradi kikubwa tu ni kuvuka, na tumevuka, na wale wachezaji ambao walikuwa bado hawajapewa nafasi wamepewa nafasi. Tumeona inatakiwa mchezaji uwe na match fitness. Tumeona wale ambao hawajapewa nafasi ndio sasa hivi tumewaona. Kwa hiyo ni mpira mzuri, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ndio. Yes.
Huyu Moses Phiri huyu ni kama moto umeanza kukata eh?
Hapana. Unajua Moses Phiri game ya Kaitaba ndio alianza aliumia mpaka leo. Kwa hiyo ndio maana tunasema katika mechi hizi kuna kitu kinaitwa match fitness, lazima mchezaji awe anakuja taratibu taratibu, lakini bado moto bado una, yani tunakunywa mtori, nyama zipo kwa chini. Yes.
Lakini tuko kwenye kipindi cha mashindano ukumbuke.
Na binafsi na mimi mwenyewe nimemisi sana kupiga saluti. Sasa naona Moses, Moses, Moses niokoe. Kwa hiyo nitamtumia ujumbe, namwambia ndugu yangu natukanwa kama Mama Boko anapomtukanaga. Sasa na mimi nitamwambia jamani, natuka azipigwi.
Saluti siku hizi hazipigiki zile, nimemisi.
Sasa na mimi nataka nipige. Kwa hiyo actually ujumbe nitamfikishia, wala msio na wasiwasi. Ndio mpira jinsi unapokuwa. Kuna wakati unakuta timu inacheza mfungaji ambao unategemea afunge asifunge. Kwa hiyo ndio hivyo inapokuwa. Yes.
Mambo ni mengi. Na unaona Simba ikitinga robo finali.
Yes. Bila shaka, kwa sababu Simba tunafika robo finali, na sio robo finali tu, yani mpaka kwenye kikombe kule. Kwa sababu gani?
Yaani sio tu robo finali, mpaka kwenye kikombe chenyewe.
Binafsi kwa hili kombe tayari limeisha. Yaani hii hapa limeisha.
Bwana harusi jina jipya.
Kumbe ulikuwa hujui?
Kumbe bwana harusi
Insha Allah biidhnillah, kupitia Mpenja TV, Mungu akipenda, tarehe 10 mwezi wa 3 Ijumaa ijayo nafunga harusi. Kwa sababu kama unavyojua mimi karibuni sana, mimi sinywi pombe, sivuti bangi, sivuti sigara, sili mirungi, sichezi kamari.
tutahudhuria.
Mimi stari yangu ni mpira. Kwa hiyo nikiwa na utulivu, nikiwa na mke wangu Baby Zoo, tarehe 10 hiyo inshallah Ijumaa naingiza jiko. Kwa hiyo nitakuwa mkija mara ya kwanza mtakuwa mnaniita baba harusi, alafu lingine mzee wa saluti linafuatia.
We, sasa hivi bana nikupe hii kutoka kwa mzee wa saluti kwamba Wiki ijayo tarehe 10, Tarehe 10 bwana, watu tunaenda kupiga mchele kwa mzee wa Saluti.
Tarehe 10, yes. Mpunga, yes.
Hongera sana. Mimi nikutakie hongera na nikuhakikishie mimi na wewe hatutakosekana.
Asante na karibuni sana, karibuni sana. Mfikishie habari Baraka Hudson Mpenja, mfikishieni hiyo habari jamani, naomba hata manake hizi kazi zinaenda kwenye kubanwa, akibanwa basi wawakilishi watamwakilisha.
Baraka Addison Mpenja, unaalikwa harusini. Asante.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.